Naam, asante sana na karibu tena. Daima dama huwa anasema kwamba mvaa kiatu anajua panapobana, na ndio maana basi nimeleta wadau wa mchezo wa darts studioni, watueleze mchezo huu je ukoje, na wana mpango gani kushika angalau mchezo huu umepanda katika hadhi ama himaya hiyo ya kimataifa. Na kwa haraka haraka basi katika utangulizi wangu ni Anthony Kairu ambaye ni mwenyekiti wa darts kaunti hii ya Nairobi. Katikati huo kipusa ni Pascalina Mweni ambaye ni mchezaji na pia nafikiri ni mchezaji na
PRO Nairobi.
tawi la Nairobi, au sio?
Yeah.
Na upande ule wa mwisho kabisa ni Wycliffe Omariba ambaye ni afisa wa uhusiano shirikisho la darts nchini. Tuanze basi na wanasema ladies first, Pascalina, mbona una raha kiudarts? Tuzungumze kiudarts, kimchezo wa darts.
Kwa darts kwa majina anaitwa Pascalina Mweni. Mimi ndio PRO Nairobi County.
Naam.
Kwa darts sina raha hata kidogo, sababu nimejaribu kulilia darts vile ningeweza. Tusaidike na sioni mafanikio kwa darts. Hatuna yote anayetulilia kwa michezo. Tunaona michezo inaamuka chini kutoka chini, inatupita tukiwa pale. Tunashindwa ni nini tuli.
Michezo mingine, riadha, soka.
Kama rugby imeanza jana tukiwa tu kwa hii darts. Imekuwa juu kutuliko. Tunashindwa kwa nini na sisi ni wachezaji na tuko nchi yetu ya Kenya.
Inaweza kuwa kwamba pengine kilio chako wakililia mahali pengine nyumbani, wengine haoni machozi yako, walilia wapi?
Kilio changu nimelilia katika studio zote, hakuna kilio sijalia mahali.
Na wadau wanasemaje mkizungumza nao?
Wengi wanatuambia ngoja, tunakuja, ngoja tutamwajibu. Kama sasa hivi tumetoka mbali sana, tumetoka upande wa Ngong. Tulikuwa tumeongea na masponsors wazungu wengine, lakini wakati tulipofika pale tumekuta ile mchezo wanahitaji kutudhamini sio ile tuko nayo. Kuna mchezo wanasema ya darts inatumia stima, nasi tunatumia nguvu zetu. Tunatumia calculation yetu kwa hesabu ile inakupatia calculation kwa hiyo dartboard. Nasi hatujazoea hiyo. Tumezoea ile iko kwa kichwa yetu.
Sasa itabidi mtumie teknolojia ya kisasa sasa, maanake ndio maguvu tu.
Hatutaki, tunataka ile tunatumia mind zetu. Mind zetu ya kujua ukifika mahali fulani unafaa kucalculate darts kivipi ndio umalize game.
Anthony Kairu, wewe ndio mwenyekiti wa darts county ya Nairobi. Mbona Pascalina alia na wewe umsaidii?
Kusema ukweli, hii mchezo wa dart tumejaribu kuinua. Wacha niseme haiko chini vile ilikuwa mbeleni. Kutoka tuingie kwa ofisi miaka kama 4 iliyoisha, na tumechukua utabu mwingine.
Naam.
Tumejaribu kuileta mpaka tukainisha mahali iko, lakini bado hatujasaidika. Kwa sababu especially sisi kama county hutegemea county, tuseme Nairobi County. Tukijaribu kulilia county, mkifika pale mnapeleka mnapeleka budget yenu, mnaambiwa ngojeni.
Na proposals pia.
Proposal pia mnapeleka, mnaambiwa mgoje. Mkishajenga kufuata ile kitu tena inakuwa ni balaa. Yaani inaonekana sijui hii mchezo wa dart hauitabui, lakini mchezo wa dart ni ambao iko. Tumeendelea sana kwa sababu kama sisi Kenya, sisi ndio champion ya Eastern Central. Vikombe yote tumeichukua kwa sasa, hii ni mwaka wa 5 tunachukua mfululizo.
Unajua studio zetu tungekuwa nafikiri mwelekezo wangu sasa nafikiri kuna hizo kanda hizo za darts hizo. Naam, tukiendelea na mdahalo yani. Tukiendelea naye Kairu, maanake kabla kuenda kwa Omariba, Kairu, saizi kampeni zimechacha.
Sana.
Na bwana ukiwa na proposal yako, waende tu kwa Kidero bwana aisee, wataka kura zangu. Darts, mbona hujafanya nini?
Sasa ndugu, acha nikwambie, kabla hata hajaanza kuchacha mbeleni, akiwa kazini, akiwa ofisi officially, tumejaribu kupeleka hizo proposals huko. Unafika kwa ofisi, unajua kawaida hii wenzetu, unafika unaambiwa imefika, ngojea majibu.
Ukigeuka intupo kwa dustbin.
Ukifuata hujui imeenda wapi. Unaona? So hiyo kitu imekuwa ndio shida sisi kwetu mpaka tumebidi kupotelea mahali kutafuta sponsor moja moja ambao wanakupatia 20,000, 30,000, ambapo serikali ama county ingekuwa inatupea pesa tuweze kujipanga. Katika Nairobi kuna vilabu mingi sana.
Naam.
Zaidi ya vilabu 30 ambao wako. Tuko na ligi ambayo inaendelea.
Naam.
Hiyo ligi tuna sponsor sisi wenyewe na au sponsor kidogo kidogo. County haingii. Kwa sababu tukijaribu kuwaingilia Hawarudishi majibu.
Mm.
So kilio yetu kubwa sana ni kama wangeweza kushikana na sisi na watambue sisi kama wachezaji wale wengine. Sasa hivi nimeona pale ukionyeshana football ya vijana sijui wapi Kawangware,
Mwingine anaenda Hispania bwana.
na hiyo watu bwana, pesa wametoa wapi? Wametoa huko huko.
Si mwongee kina SportPesa, mbona mjaongea nao?
Sasa ndio sababu nimekuja hapa, kwa sababu nafikiri tukija hapa sauti yako inasikika.
Agulia kidogo. Wycliffe Omariba, wewe ni afisa wa uhusiano wa shirikisho hili la darts hapa nchini. Kuna serikali za ugatuzi, ni county governments. Manake nawasikia wawili wanazungumza sana Nairobi, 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 lakini kuna kaunti mbalimbali, kuna Kisii, kuna Mombasa 001 kule, kuna Kwale. Mbona hamjaenda kwa hizi kaunti Bungoma kwa kusema angalau kilio chenu kimetulizwa kidogo?
Haya,
Ama mnataka tukusalia tu hapa hapa tu Nairobi?
hapana. Mimi nimeingia ofisi mwezi mmoja uliopita, ndio nimechaguliwa kuwa afisa wa uhusiano mwema, na saizi ndio niko kwa mikakati ya kujumuliza kaunti zote.
Naam.
Tunajua kwamba kila serikali ya kaunti wana mashindano ya kivyao na wanashirikisha mchezo wa darts. Huwa wako na timu zao, kwa hivyo sijui kama huu mwaka wanacheza kama mwezi wa 9 hapo hivyo wanacheza huu mchezo.
Naam.
Ombi letu ni kuambia walete timu zao kwa shirika ambalo linatambulika kwa kuchezeza mchezo wa darts.
Darts. Naam.
Hapo hapo ndio mashirika ya maji Kenya mzima walikuwa na michezo last week mji wa Bungoma, na wachezaji wao tuwaoni kwenye michezo yetu.
Naam.
Na ilhali kila mwezi tuna mchezo weekend moja, na kila county at least wako na michezo mbili kwa weekend moja, yani kwa mwezi moja. At least kila mwezi kuna mchezo. Lakini shida ni kwamba hatuna wadhamini. Watu wanatumia pesa zao za mfuko kufika huo mchezo. Wale ambao wanashiriki ni ambao wanapenda huu mchezo kwa moyo wao, kihali na mali.
Kihali na mali. Naam.
Anaweza kosa chakula nyumbani akuja mchezo.
Lakini acheze mchezo wa darts. Mtakuja mtaanguka mchezo bila chakula. Tusalie papo hapo maanake nitaka kujua kuna mashindano yote ambayo pengine mmeandaa yajayo. Maanake mnasema kwamba mnajiandaa kwa mashindano fulani au si?
Ndio. Kila weekend ya kwanza ya mwezi tunakuanga na mchezo ambao ni national. Unashirikiza wachezaji wote Kenya mzima. Kama hii weekend ijayo tarehe 29 na 30 tutakuwa katika kaunti ya Machakos katika ukumbi unaitwa Ubunifu.
Naam.
Ndipo tutakuwa na mchezo wa watu kucheza, mtu kujitetea mwenyewe, singles match. Wanawake kando, wanaume kando, tucheze mpaka tupate mshindi.
Wanaume kando,
Shindano hilo limedhaminiwa na Ubunifu Hotel na shirika letu la kupanga mchezo, pamoja na zile fedha kidogo ambazo tutatoa ili kujiandikisha kucheza. Ndio.
Tusalie naye Pascalina, tutarajie nini siku za usoni? Manake kuna mashindano mmelia, lakini ufadhili ni kwamba hauji. Je, tusahau darts kabisa nchini ama mambo ikoje?
Sioni sababu ya kuacha darts, sababu hapo awali nimesema darts ni mchezo ambayo haukuruhusu hata kutoka ukose kazi yako juu ya darts. Darts ni mchezo inaweza kukupea wanawa kufanya practice na uridhike roho yako. Kwa hayo yote, ile kitu ningeomba kusema, kilio ile ningetoa kwetu zaidi, kwa sababu najua ule mtu anaweza tusikia kwa kilio yetu dakika hii na atulilie na atusikie tumeenda kwake.
Naam.
Hapo ni karibu kwa Mike Sonko ambaye tunatarajia kama governor.
Na shirikisho? Shirikisho la wizara, kunradhi, wizara ya michezo?
Wizara ya michezo iko, lakini kuna kitu chamani wangu amesema, kuwafikia ni ngumu kwetu. Tunafika mahali tunakatishwa. Wacha tulilie ule mtu tuko naye karibu, sababu tuko kwa nyuma kwa gavana yetu wa Nairobi. Michezo iko kwake nje pale Machakos mahali tutakuwa. Kutoka pale kuenda kwake ni shilingi 10. Tunapaangalia vizuri sana. Tungemlilia kama gavana wetu, hata kama hatuyuko ofisini kwake, pande ile ni kwa mtu wa Alfred. Lakini tunalilia gavana sababu wengi tumetoka Nairobi.
Asante.
Akuwe karibu kwetu, aone mchezo yetu. Ni mchezo anaujua, amesha tusponsor wakati moja.
Na hatujui tulimkosea nini.
Amekusikia.
Tungeomba tuone radhi kama tulikosea, harudi kwa michezo yetu.
No, mkweli Pascalino unlia sana, ningekuwa na kitambaa ningekupatia. Amekusikia.
Asante.
Chairman, kumalizia malizia kauli za mwisho mwisho.
Yes, sir. Ndio.
Pengine tutarajie nini siku za usoni? Hawa wadhamini wakizidi kukataa kujitokeza itakuwaje sasa?
Kitu ya kwanza, mimi na uhakika watajitokeza.
Naam.
Na tuko na maono ya mbali kidogo kwa sababu bado tunataka kurudi mpaka katika college, university. Tunge kutafuta, kuna watu ambao student ambao wanajua kucheza hiyo mchezo.
Kutafuta talanta.
Lakini unajua ukishamaliza na huna mahali ya kwenda, ukute mchezo unaendelea, haiwezi endelea.
Naam. Kweli.
Lakini ndipo tufanye hivyo, tunataka kushikwa mkono na serikali.
Naam.
Serikali ya Katusi, serikali kuu pia. Kwa sababu hii mchezo si mchezo ya chini chini, ni mchezo ambao inajulikana mpaka na serikali. Wakiweza kutushika mkono, bado tunainua ile wachezaji wadogo. Sisi twazeeka.
Kweli.
Na sasa tukizeeka tuache wale hawajakuwa, wataisha. Lakini serikali yenyewe,
Umesema umecheza kwa muda gani? Miaka mingapi? Umecheza kwa muda gani?
Kwa miaka 8.
Na umekataa kustaafu kabisa.
Unajua sasa hii mchezo, hata hivyo huko bado ni kijana kwa hii mchezo. Kuna wazee kuliko mimi.
Asante.
Kwa sababu haina uchaguzi ile atiki yako ya miaka. Hapana. Na ni kitu ambao kabisa niko na imani kama watatushika mkono na watusikilize na wakubali wito wetu.
Lakini una imani kwamba mambo yatakuwa sawa?
Unajua hata mtu anakuja anakuambia hapa hatutafanya hivi, tutafanya hivi.
Asante.
Tunarekebika.
Asante.
Tena kuna vitu zingine ningetaka kusema, tuna makampuni. Wakati unaona wachezaji wa dati wanacheza, kama vile nimeona ukionyesha pale kwa picha, utakuta mtu amevaa jahazi imeandikwa Breweries. Bado hiyo watu tunawauzia sana. So wakijitokeza, hii mambo itaendelea.
Wajitokeze bwana. Omariba, sekunde 2, maana yake naambiwa nitafukuzwa sasa kwa studio. Sekunde 2.
Sasa mimi ningeomba mashirika, sisi kama wachezaji tuna uwezo wa kufanya kazi zaidi ya mchezo wetu kutumia mchezo wetu. Vile amesema kwa mavazi, tunaweza kuwa good advertisers, marketers and promoters because we walk all over Kenya.
Asante. Asante. Sekunde moja, sekunde moja. Kumalizia. Asante. Mpenzi mtazamaji, kwa haraka haraka, Collins Narianga anasema ni vyema Neymar ajiunge na PSG ndiposa ashamiri na kuwapiku Messi na Ronaldo. Otieno Felix Otieno anasema abaki hapo hapo. Collins Narianga anasema Neymar ajiunge na PSG atashamiri. Kauli ni nyingi. Salim Hassan, asante sana. Mambo ya Arsenal, msajili nani na nani? Na kauli ni nyingi mpenzi mtazamaji, pengine zingine nitajaribu kuzifupisha hapo kesho. Sina la ziada, asante sana kwa muda wako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, ni mie wako Hassan Juma.